Kusherehekea kama umepata mafanikio. Inawezekana ikawa na picha mbaya kwa sababu kwa nini watu wasisherehekei? Lakini kujipa moyo ni jambo zuri zaidi ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu na kufikia katika lengo ambalo wewe unatarajia au unakusudia. Leo sio siku nzuri sana kwangu kwa jambo lililojitokeza ambalo linafanya moyo wangu unaendelea kuwa na huzuni, lakini T.R.Msigwa ni mpiganaji. Hatutorudi nyuma, tutaendelea kwenda mbele. Na lisikutishe, kwa nini Msigwa ameanza hivi au amesema hivi? Hapana. Safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Lakini ni lazima tuseme, lazima tufanye, lazima tuongeze juhudi katika safari ya maisha. Ukiwa mvivu wa kufikiri, mawazo yako, fikira yako itawaza kuua watu, itawaza kudhulumu watu, itawaza upoteze maisha ya mtu kwa kudhani unaweza ukafanikiwa. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Na hii ni kwa sababu mawazo yako, ni kwa sababu uwezo wako, mbinu zako ni finyu au hafifu. Ukiwa na uwezo hafifu, ukiwa na mtazamo hafifu, utajifariji. Moja ya kujifariji ni kutafuta njia ya mkato ya kufikia katika lengo au kufikia katika safari ambayo wewe unadhani unaweza ukafika kwa kumdhulumu mtu au kupoteza uhai wa mtu ili ufikie katika lengo. Lakini inaweza ikawa ni sababu ya kushindwa kufikia, kwa sababu lazima ukubali kuwa uliumbwa. Hata kama kuna baadhi ya watu wanasema hakuna Mungu, inawezekana wamejiumba wenyewe au imetokea tu. Ni mitazamo. Huwezi kubisha mitazamo ya watu, uelewa wa mtu. Lakini walio wengi na mtu mwenye matumizi sahihi lazima akubali kuwa kuna Mungu, kama anapata muda wa kutafakari, kutazama dunia jinsi ilivyo, vilivyomo ndani ya dunia, kujitazama yeye, hata kwa angalau kutizama kucha tu. Ukitizama kucha, godauni yake ni ipi, inaanza wapi, kwa kipindi kipi, tokea uanze umri wako hadi ulipofika, una kila sababu ya kujua kama Mungu yupo. Ni vyema zaidi ukalitambua hilo, ukaliheshimu hilo. Lakini kubwa zaidi, usikubali kudhani kuwa njia ya mkato inaweza kawa ni msaada katika safari ya maisha yako. Unaweza ukawachukia watu, unaweza ukawafanyia uadui watu kwa sababu hukujipanga vyema, kwa sababu una dhamira mbaya. Ndio njia pekee inaweza kukufanya ufikie katika lengo. Unafanya makosa sana ukifikiri hivyo, lakini lazima ujue unapofanya utafanyiwa. Lazima uwe makini katika hayo unayoyafanya. Sio kila mtu utamfanyia hivyo ulivyomfanyia mtu mwingine.